By yeye kuwa na sasa, kama hawapendani si hawapendani, lakini unajua tulianzia na acha niseme nilichangia kidogo juu niliwa sanitize.
Okay. Ukaharibu.
Kutoka niwa sanitize mambo nikaa ilienda hivi, sikuwa nafaa kuwa sanitize, lakini unajua sisi hatuhurumii hata kilema tukisanitize, wa sanitize kila mtu. So after nimesanitize chenye nilipata sikusemanga hapo kwa video, but mi sijui venye walisolve solve. Unajua no one is perfect.
Mhm.
Yeah.
Okay, history ya kusanitize. There is a time last year on your birthday party, I asked you about e sanitization program yako, ukasema, there is something new coming, I'll be doing it international. What happened?
Bado iko na bado inapangwa if Aizo is not here, si ndio?
Uh-huh.
Aizo and Dela wao ndio wanaongoza. Dela is my big brother, ndio wanaongoza the show hii yenye inakuja. Unajua hiyo show ina involve a lot of people, ina involve a lot of actors. Kwa hivyo si ati ni kitu ya siku moja. Naona tulianzia na auditions huko hivyo Paleo Thika, tukafanya post auditions na hizo vitu zote, then kuanzia kupanga venues kwenye every shot itakuwa taken, si ati ni kazi ya siku moja. So that's a big project yenye inachukua time. Tunasemanga vitu poa hu take a lot of time, si ndio?
Yeah.
But today what we are launching is different from that, eh? So mnaona huyu msi ako hapa,
Mm-hmm.
huyu jamaa tumekuwa tukifanya kazi naye anaitwa Peter Peace.
Okay.
Tulijuana 2017.
Mm-hmm.
2017 I was a first year student at Jomo Kenyatta University. Yeye alikuwa anauza duka fulani mahali alikuwa amepewa kazi, alikuwa ameandikwa. Hivyo ndo tulijuana. So every time nilikuwa naenda kubuy hapo hivyo, alikuwa ananiambia ni msanii, namwambia chapa kangoma. Sasa hizo tulikuwa tumejua kama siku moja mambo itajipa, una get?
Mm-hmm.
So as we stand here today, nimefungua an production company inaitwa Wazijo Empire. Wazijo comes from the slogan tunasemanga chonjo chonjo Wazijo.
Wazi jo.
Then Wazijo Empire, this is the first artist mwenye tuna sign in the label, anaitwa Peter Peace.
Mm-hmm.
Maybe anaweza wasalimia kidogo.
Okay.
Niaje Peter?
Poa sana.
Unafeelaje kwa kina Pluto?
Ah, ni inakuanga fiti sana.
Ehe.
Huyu msee ni nice sana kuwork na yeye.
Ehe.
Yeah, so it's good. It's always good.
So umepanga nini kudeliver kwa hiyo nini umeingizwa sasa hivi?
Ah, vitu mingi, vitu mingi noma sana.
Mhm.
So mngojee tu muziki kali kali sana hapo hivyo.
Mhm.
Huyu Pluto tulijuana na akanibelieve.
Mhm.
Back then ilikuwa 2017.
Mhm.
Nilikuwa nauza ka shop, ilikuwa Gate C JKUAT.
Mhm.
Hapo hivyo ndo nilikuwa nimeajiriwa.
Mhm.
Then hatukuwa na kakitu by then pia alikuwa sijui niseme but
Siku moja tutapea story, tulikuwa tunarudia kahawa siku ngapi?
tulikuwa tunaishi naye kwa nyumba moja,
Ehe.
Uh-huh.
so tulikuwa tunarudia kahawa siku kama tatu hii ya tena, siku kama tatu tunasema.
Mhm. Mhm. Ehe.
Nakumbuka siku moja akiniambia, "Peter Peace," saizi alikuwa anajiita Prince Pluto,
Mhm.
Mm-hmm.
alikuwa ananiambia, "Peter Peace, sasa tutaona tukidunga, yani unatokea hivi like wase wanakuangalia tu na uko celeb," but
Mm-hmm.
Tulikuwa na vision.
ya Mungu ni mengi, ya Mungu ni mengi.
Uh-huh.
Mhm.
Saizi yako hapa na pia mimi niko hapa na tunafurahia.
Mhm. Mhm.
Okay, being signed as the first artist in this production company, have you been a musician before?
Yeah, niko na ngoma kadhaa ziko YouTube, Peace Kenya pale hivi.
Uh-huh. Uh-huh.
Ni ziko fiti sana.
Mhm.
Una deal na ngoma gani? Kuna bongo, kuna hip hop, kuna bongo.
Bongo, yeah, bongo, bongo.
If someone asks you to describe Pluto in three words, utamdescribe aje?
That's so nice.
Three words.
Yes.
Okay. Simple to work with.
Simple to work with.
Yeah.
Okay, ukimaliza
Wow, swali kwa The Pluto. Kuna maselebu wengi wameweza kujiingiza kwa politics na tunaona wewe huja come out in any way like maybe unataka kuingia kwa siasa.
Yeah. Nani amesema?
So should we expect should we expect
Nani amesema? Tunasema Wajackoyah the fifth.
na question.
Yes.
So Pluto the sixth.
Unajua mi nasema kitu moja. Kama kijana as per now, mi na feel ni kama kila politician anapatiana kitu, ile kitu atafanya.
Mm.
Una get?
Mm.
But Wajackoyah anapatiana kitu solution. Anasema hivi ndivyo tutalipa hii deni. Hao wengine wanatuambia tutalipa aje. Una get? Hao wengine wanatuambia oh, tutafanya hivi, tutafanya hivi. Basically being in Kenya, hizo ni vitu tumesikia even from the nini 5 year, nini hizo elections zingine wanasema watafanya hivi na hivi na hivi, but sometimes you need to see someone who is really giving the solution. Na actually hata kama solution yake ipendwi na wengi, nasikia huyu church inasema Bangi sijui hiyo kitu ni mzuri na anapigwa na church. Lakini those bishops wenye wanapigwa Wajackoyah, the question is wanatulipia hiyo deni? Na unajua vitu zingine ni kama kuongea kama vijana tusikizane. Si ati nimelipwa ni kampeni hiyo Wajackoyah. Actually I've never sat, sijai kaa chini na Wajackoyah, but mi nikimsikiza, I think he's the most learned msee mwenye saizi anavie for any political seat in the country as per now. Huyo mtu ni mjinga akisema tu legalize bangi na niye amesoma kabisa. Alafu food for thought.
On the same question, of course, tukianza mwaka you are supporting Azimio and
I wasn't supporting Azimio. I was supporting Wangui Ng'ang'a. It is good.
Wangui Ng'ang'a.
Unajua hii si serikali ile ya kupatiana suti. Unapatiana tukisema ni Jubilee ati ni juu ama chini ama UDA juu ama chini. Saa hizi ni candidate mwenye unaona anafaa hapa, kama ni wa Jubilee unaweka. Kama una feel tena governor ni UDA unaweka, hivyo ndo tunaweka, unaona? Saa hizi hakuna hiyo serikali ati ya kupatiana block. Kuna nilikuwa na support Wangui Ng'ang'a akiwa Azimio but sio Azimio. But now because Wangui Ng'ang'a ali step down, sasa si ali step down. Mi nimesema tu kwa president na support Wajackoyah. Sijasema mi ni wa chama gani, sijasema mi ni wa Roots Party ama ni Kenya Kwanza ama yes.
Na uko na any plans za kuvie maybe hata not necessarily this year?
Ikifika hiyo wakati tutasema. Saizi acha kwanza tutafute pesa bana.
Okay.
Unajua Pluto, wewe ni role model wa watu wengi sana, especially wale upcoming huku nje. Do you have someone you look up to labda pia wewe kama role model wako?
Wako wengi. Although most of my role models sidhani ni maceleb ama wako kwa limelight. Ni wase tu wanafanya hustle zao chini ya maji.
Wow. Thank you so much for your